Roho papa Mungu anawaza mema. Pande road. Ay, nataka kujua nimefikiria nini Clemo.
Mfikiria nini?
Unajua tuli Bahati anatoka katika jamii huku kwa kina Maria, huku kwa kina nani, huyu mwingine anaitwaje?
Akina Mtizo. Anaitwa nani?
Na amepiga ka soprano pale. Angeweza?
Sio kwenu pia nyumbani kwake.
Mbona tunaanzia pabaya hivi?
Sijasema.
Mbona tunaanzianga pabaya hivi kila siku? January imeisha, watu wa smile.
Una imagine pale angekamata ka gitaa. Eh? Inaingia sana. Ile Radio Maisha saa 12, saa 12 dakika 12 baada ya saa 8. Mambo naitwa Mwende.
Bana Tekemo tuko pamoja na DJ Young, the true grandmaster mwenyewe Pondi Chata. Tunakwambia pili la kibabe kwenye hewa saizi.
Na pia tuko na Star Boy.
Yep.
Bahati mwenyewe in the building.
Karudi tena. Furaha sana kuona mwanangu. Inakuwaje Bahati, vipi?
Niko poa sana.
Na karibu tena.
Mungu ni mkubwa.
Mungu anaweza in fact. Ulikuwa umepanikisha watu.
Anasaidia. Ah,
Mbona unapenda kupanikisha watu hivyo wewe? Huh?
wewe. Mbona maswali yanaanzia kwa magumu? Hata mtihani yangu ya KCPE.
Clemo mwenyewe nilimuonesha ile gazeti kidogo afaint.
Mimi kwa narejea akirudi, arudi na njaro zingine kali kali, kuja kusikia ma hip hop ni nini, jamaa anapiga rap zingine hatari hatari, unajua.
Get down low, get down low.
Nikasema acha mwanangu aende ajipange fresh, akirudi speakers zitaumia.
Clemo bedha alikuwa ameniambia, huyu jamaa inaonekana akirudi. Hapo sasa get nyongwa, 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 nyongwa.
Sasa hizo ndio ingekuwa msta chorus tu. Hizo ndio ingebaki msta chorus.
Vipi lakini karibu katika tuliendelea tu.
Niko poa sana. Niko poa.
Tuliendelea ulipoingia mitini tuliendelea tu.
Ulipoachia
Umerudi na jinsi vipi? Unahisi aje right now?
Na feel poa, na feel better, na feel renewed, more happier, na believe more bigger. Yeah.
Vitu vikubwa zaidi.
wakwenda chini ya maji, unahisi kule kumekusaidia ama unaweza ongeaje swala zima?
Wewe unaonaje?
Nakuuliza.
Kama mhojiwa.
Nakuuliza.
Maswali zenyu naziona.
Naona ni magumu kwake Clemo, watu tujue. Acha show tuongee na wasikilizaji. Ama swali yote yale mengine yote magumu, tutakuwa tunajibu tutapoendelea na Bahati. Lakini kwa hivi sasa acha tumkaribishe na Coca-Cola ili imeandika welcome back, welcome back, welcome back. Maana Coca-Cola sasa hivi inahakikisha kwamba kwako wewe ambaye unampenda mtu, yani usimwache tu ati unamwandikia message ndefu, message kurasa 3.
Yeah. Usimsumbue.
Just said with a bottle of Coca-Cola.
Mrahisishie mambo.
Maanake chupa zote sasa hivi zimeandikwa majina wale upenda. Sisi tunampatia Bahati, imeandikwa Bahati, welcome back.
Aha.
In
Yangu iandikwe tu tena.
fact, serious, on a very serious note, I will talk to the Coca-Cola guys and I will do something. Lakini kwa wewe msikilizaji pale nyumbani you can hata mnaweza msurprise, eh? Unaweza kupiga hii nambari to order your own Coca-Cola can ambayo imeandikwa labda ni Madheo ndo kumsurprise, labda ni baba, labda Clemo, it's your beautiful mom, unapenda kumwongea sana, si ndio?
Ya mama mzazi.
Fanya hivi Clemo, acha nikuonyeshe basi.
Yes.
Piga hii nambari 0702 683 551.
Yes. Aha.
Acha nirudie, 0702 683 551.
Na wavutia wae.
Yes, unapigia Coca-Cola na unaweza kuorder a bottle, na si bottle moja, 12 is the minimum amount of, yes, ama unaweza labda hiyo moja, sababu unajua ni a dozen, ili uweze kutengeneza.
Yeah. Ngapi? Majina tofauti tofauti. Aha.
Kumbuka kila can ni only 50 bob. The same amount tu ungetuma kwenye super, but this time round una customize for that particular person.
Peke yake. Pesa fupi sana.
Labda nyinyi mko katika kachama fulani, nyinyi madem, labda nyinyi mko katika familia moja, want to go and surprise your parents.
Members fresh.
Fanya hivi, piga hiyo nambari tuliokupatia 0702 683 551. You get to order for a Coca-Cola can. Kumbuka lazima ziwe 12 na lazima make order yako kati ya saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni.
Itakuwa ishafika.
No. Huo ndio muda wa kupiga simu.
Oh.
Alafu kisha Clemo please, eh? Dakika siku mbili, 2 business days. So labda umeorder when umeorder Monday, si ndio?
Aha.
By Wednesday that.
Nitakuwa napata mzigo wangu.
Absolutely. You can pick it from the AMP offices at Valley Arcade along Korosho Road. Na hivyo ndo kunaendaga nakwambia share a Coke, share a feeling.
Shafili.
Na mara hiyo hiyo tunafanya kitu inaitwa hivi. Twende.
To vibe.
Yes.
To vibe.
Sasa sikia Clemo.
Aha.
Kuna challenge nimekwambia na Voi.
Ucha lino avoi. Anasema
Jamaa kaenda kutembelea nyumbani huko.
jamaa kwenyu wapo wengi, mbona tusikiza wapi?
Sijui katokea wapi?
Wanatusikiza mitabendi gani pale?
107.4.
Hapo watu wa nyumbani hao.
Yeah.
I had a girl nilimpenda sana. I trusted her so much. But imagine baada yote nilikuwa naye, yani tumekuwa naye, in fact mimi ndio nilikuwa mtu wake wa kwanza. Yani ina maana kwamba I broke her virginity.
Aha.
Hey, dema kaja akaniplay. Just like that.
Da.
Jinsi nilivyompenda nikamsamea.
Aha.
Sawa, akanishow huyo boy, huyo boy tumeachana naye.
Sawa, kwa binadamu kusamehe kitu poa sana. Aha. Tuendelee.
Turopo songa mbele, fast forward, fast forward, fast forward hivi. Ndio huyo dem, njaro zake zile zile, kumbe bado yuko pamoja na yule chali.
Lakini sasa ilikuwa chini ya maji sasa.
Chini haba huko. Mimi ndio, yani nasikia ninaumbwa sana. Nampenda lakini pia nasikia ninavunjika vunjika moyo kila siku. What do I do? Ni mshow, ni mwache tu bila kumshow ama ni duaje?
Achana naye mwanangu.
Nimpatie another chance.
Achana naye mwanangu. Jinsi alivyokuwa na mahusiano yake na huyu jamaa mwingine chini ya maji, hivyo hivyo pia mwache tu kama chini ya maji. Once bitten twice shy. Achana naye mwanangu.
Clemo, acheni kwa hivi.
Ulinikosea mara kwanza, nikajua nimekusamehe mimi kama binadamu tu. Tena bado tena narudia. Wanakuambia kila siku kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Kwa hivyo usharudia kosa.
Akaleta mazoeano.
Kumbe uko na roho mbaya hivi Clemo.
Haufai. Hakuna roho mbaya hapo.
Uko na roho mbaya sana.
Hakuna roho mbaya. Hiyo ni kwanza ni kihaki kabisa.
But let me tell you, yeah.
So nikusamehe tena mara tatu. Na mmekuwa mkiendelea chini ya maji. Pia nikusamehe mara tatu, sababu itaendelea tu.
Nasema kwani ni wewe?
Na hakikisho gani kwa itakuwa imeisha?
Mbona unakasirika sasa?
Ah, inaudhi.
Una wewe. Ai.
Jamaa naye vipi?
We DJ wewe. Ulikuja kwa hii show ukiwa innocent sana, lakini unaendelea kuharibika daily.
Ah, innocent mtu kuibiwa.
Wewe ni mtu young, young, eh? Young. Imagine ni wewe boy. Imagine ni wewe. Umresh umekuwa naye. Umekuwa naye hizo madays jo. Unanipata eh? So umekuwa naye. In fact, you're the one who took her virginity, you know. There's that bond, there is that. Sasa ndio huyu. Wewe uone kama kuna shida, labda kuna kitu fulani. Kwa sababu dema anasema mimi nakupenda. Mimi hata sijui ni pepo gani ananiingia naenda gauku.
Sasa mimi hapo naona mazoeano sasa.
Mazoeano kivipi?
Na kama shida ipo,
Mazoeano. Na kama umemforgive mara ya kwanza, ya pili, ai ya tatu.
Nyie hamjapendaga nyinyi.
kama shida ipo, kama shida ipo mwendee, si useme tutatue.
Hamjapendaga. Mimi ngoja nikwambie, mimi niliona shida kitambo. Niliposoma hii ujumbe tu alivyonitumia.
Kwa sababu huwezi tatua shida kukimbia shida, huwezi tatua shida kuenda kwa mtu mwingine.
Hao watu wanapendana sana. Hao wanapendana mno.
Hamna, hakuna mapenzi. Kuna mtu ambaye anapenda mwenzake mwingine hapendi.
Hao wanapendana. Shida hapa
Namhurumia sana huyu jamaa.
ucha alionekana bado ni anasumbuka kifedha.
Sawa, sawa.
Anasumbuka. Anateseka sana kifedha.
Kwa hivyo
So, umrembo ni zile za nakupenda na roho yangu yote.
hapo kwa pesa kumekuhusu mwendee.
Nakupenda kwa roho yangu yote, lakini
Mbona umeona pesa peke yake?
because Missy, I know these things. I'm telling you for free.
Pesa inasumbua watu sana.
Unajua nakupenda. Nakuona wewe ndio kila kitu. Lakini kisi kila kitu, manake ka kitu ndio haunaga.
So ndanganye.
Sasa chague moja basi.
Nipeleke pale sijui wapi.
So ndanganye.
Babe, acha tungoje 3 years.
So niache.
Hey. So umrembo ile yuko yule mtu mwingine
Chague moja.
Yeah.
ile tu kusongesha songesha, lakini moyo wako uko kwa mrembo.
Ai.
Haya, wasikilizaji, mimi nishafungua laini za simu, zipo wazi. In fact kwenye Facebook page yetu, ama piga story na sisi.
Trade maisha kama hujafuatilia, fuatilia saa hizi.
Twitter handle yetu ndio hiyo, na kisha weka hashtag ya Konnect 222.
Yeah. 77.
Unapiga story na sisi, unafikiria uchali ampe dem second chance ama abud maradada.
Ya nini jamani? Ya nini?
Ungekuwa nyimbo ningekucheza sana.
Anaitwa Bahati, tuko naye in the building.
The only wimbo sijalia. Wacha nijisemee juu mtawahi sema.
Hii manake ulirudi kwa kulia napo.
Tukashinda tena inakuwaje ile tabia inaendelea bado ya kulia.
Mbona unaita tabia inakaa kitu mbaya sana?
No, ni tabia ndugu yangu.
Tukashinda kwani amerudi tena kwa ile tabia yake ya kulia huyu jamaa ama inakuwaje?
Amerudi katika nafasi yake.
Katika majonzi.
Ngoma yake mbele itakuwa sawa, atakuwa na launch katika hii show, sicheze mbali. Right about now tuko ndani ya Vibe. Lakini kwanza sisi tumeamua ndani ya show tunampatia Coca-Cola Bahati. Tafadhali.
Mbona mwileti poa?
Wacha tumpatie ingine. Tulia. Ama tuchukue sasa imeandikwa itakuwa sawa, si ndio? Imeandikwa Bahati side moja na ingine imeandikwa Itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Maanake saa hii Coca-Cola inahakikisha kwamba kwa wale unaowapenda wanapata Coca-Cola yenye jina lao pamoja na ujumbe special unaitwa personalized message.
Ujumbe maalumu.
Yes, and you can get this from any shop. Maanake kuna majina tofauti tofauti. Coca-Cola kuna paka zile majina za watu, kuna jina ingine ya ushago ushago huko apart from me.
Ni Bahati.
Bahati, au Kilonzo, Mwema, kitu kama hiyo.
Mutinda.
Tinda,
Ndolo.
Ndolo. Maanake zipo pia za majina kama hayo. In fact, kama you want to create a personalized message, it's very easy. Yeah? Unapiga hii nambari, utakuwa unapiga Coca-Cola na utakutengezea chupa yako kwa ule mpendaye. It's only 50 shillings. 0702 683 551. You share a Coke, you share a feeling. Right, sasa hivi tuko kwa hivi. Nimeshika Clemo huko kumbe hizi vibe unapeleka watu wakipatikana na shida.
Aha.
Ati niko na girl, I had a girl. Mbona nasema I had? Na nasema yuko naye. Nilimpenda sana.
Tayari mwenyewe anajua shacho. Tu ndio yuko katika mahusiano lakini mwenzake ashasonga.
Maana hiyo nishangaza ati I had a girl.
Abaki hapo hapo kwa hard.
Nilimpenda sana. I trusted her so much. Akaja ni play nilivyompenda.
Yes.
Nikamsamea. Akaniplay kabisa udem. Yaani ina maana kwamba akawa na mwanamume mwingine pasi na mimi.
Yep.
Mimi kwa ajili ya upendo niliokuwa naye kwake nikamsamea.
Hey.
Boy wakaachana time hiyo, dem akaniambia mimi sitaachana na boy. But recently I came to find out kwamba bado wapo pamoja. Mimi tena ile ambayo inaniumiza sana ni kwamba dem, yani ubikra wake mimi ndo nilichukua mimi.
Sawa, wewe tosheka na hapo hapo alipofika.
Clemo hata hiyo inamshangaza sana.
Atosheke na hapo alipofikia, alipogonga.
Kama wewe hujapenda mtu, fall in love. DJ Young, wewe umeshaenda pendaga mtu?
Sana.
Watu ama mtu?
Haya mtu.
Watu wa watu hatutaki. Mtu ile kabisa akipita hivi roho du du du. Ha? DJ amekubali hata hizi kuongea, anafanya tu kunoda. Inaonekana bado anamsumbua.
Labda wewe jua labda kwa kwenye hii situation pia.
Bahati, ushapenda mtu?
So acha tupatie ushauri.
Ushapenda mtu Bahati? Ukafika ile level ya uchalie?
Okay, mimi
Ni ndio ama la, kuna mambo ya maswali mengi.
relationship zangu zote nimewachwa. So siongeleleangi. Sijui shida ni gani, lakini sitaki kuifikiria ni yenye nafikiria.
Sasa Clemo, unasemaje?
Yo. Mimi nasemaje aje kusema comments za watu ama?
Vibe.
Oh, sawa. Orondo Masi anasemaje? Hizo ni comments za watu wanajiita huyo boy anachezewa cause huyo demo anafanya kitu anajua, hata kama alimbreak si lazima awe na yeye. Huyo chali atembeze kiatu rosafi ni ama kama anataka kuchezewa akili aendelee na yeye. Masu Walikoni anasema nimetulia, tuko mbele pamoja. Afu Moses Orokunya anasema kutoka Lolgorian, mazee huyo jamaa amwache udem cause it's just a matter of playing with him and wasting time. Kama kiasi imeharibika mbona asitafute kingine? Toto la Kisia anasema ui, hapo unataka kutupa randa pamoja na mbao. Jamani, leave that girl cause anapenda huyo chali. Angekuwa anakupenda angekuwa na wewe, angekuwa na anya nje. Afu Dani Malakingi anasema huyo boys anachezewa, inakuwaje demo anadai ati anapenda ilhali anamplay. Huyo boy ajitoe teketeke hata asiangalie nyuma.
Mi naona za kwenye 22277 na kuna mmoja Jordan alibamba sana, sasa Mwende.
Anamalizia akisema virginity my foot.
Au
Huyo. Msichana mvulana.
Jamaa Dani Makalangi.
Mwathiriwa huyo, mwathiriwa. Machungu tupu.
amwambiani poa by the way.
No, it's real. Hapa to keep it real. George anasema Mwende, huyo chali a step two aside.
Amwambiani.
Hakuna kufikiria hapo. Madem ni wengi. Yo, huyo asake mwingine Sheila baby kutoka mania Kax anasema hivyo. Huyu chali acha na huyo dem kabisa kati anasema hivyo. Afu kisha huyo anajisema na huyo chali amsamehe. Finally there's somebody who thinks like me, huh? Ofa kutoka Kapsabet anasema msamehe. Mimi niko na story kama ya huyo dem. Yani unaenda na unarudi. Huyo chali ni Kama huyo chali ni mkafo, aache huyo dem na join fatherhood.
Anasemaje? Akiri sitowahi tena.
Sitawahi. Esau anasema huyu jamaa aache kiritimba, huyo dem atamchanua tu, ataona amejam kabisa. Buda, inakaa huyo dem alikuvisha miwani ambao and you can't see anymore. The impossibilities of this girl shall be true. Huyu ana ma feelings. Titus no kutoka Budalangi. Inaonekana ilimuhusu. Ilimuhusu. Tuna simu.
Hello. Hello.
Ukipata nini ya simu tafadhali weka sauti chini.
Radio Maisha, hello.
Radio Maisha.
Aje Danisha Swalikoni.
Poa sana, mshadunda maeneo ya Likoni hapa hapa Kiwerera.
Afunguka sasa.
Kwema. Sasa mimi ningependa kumwambia huyu jamaa hivi, hakuna haja ya kuachana huyo demu kama anampenda.
Yes.
Danisha huyo mwenyewe alipenda mtu.
Ashadanganya ndugu yangu, kumbuka.
Ndio hivyo, unajua Clemo
Kuna kitu.
Mara kwanza ya pili.
Sikiza Danisha za kufundisha mapenzi haya.
ndio nakwambia Clemo, nisikize wewe.
Hey.